全面从严治党，既要注重规范、惩戒、严明纪律底线，更要引导人向善向上，发挥理想信念和道德情操引领作用。身之主宰便是心，不能胜寸心，安能胜苍穹？
Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra Pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, leo tutazungumzia msemo usemao kama usipodhibiti mapungufu yako basi yatakutawala mpaka ushindwe kabisa. Na msemo huo unatokana na shairi lililotungwa na mhenga wa enzi ya Qing China. Na mwaka 2016 Rais Xi Jinping wa China aliwahi kunukuu mstari huo wa shairi akielezea kwamba kazi ya kupambana na ufisadi inaanzia kwenye fikra za watu. Na kama tujuavyo, Rais Xi Jinping anazingatia kazi hiyo na kutoa wito wa kutovumilia ufisadi hata kidogo, kutokuwa na maeneo yasiyoruhusiwa kuingia na kuwafikia watu wote.
Unajua Hassan, huu ufisadi tunaweza kusema upo kama saratani, yaani ni adui wetu wa pamoja ambaye kusema kweli anatishia maendeleo ya jamii ya binadamu. Na neno ufisadi kwa Kiingereza wanaita corruption, ambalo asili yake hasa ni kutoka lugha ya Kilatini ambalo linaitwa corruptus. Corruptus maana yake ni mtu anayefanya ufisadi. Na kusema kweli neno hili naweza kusema kwamba haliwezi kupitwa na wakati kabisa kabisa. Na ingawa kuna vitendo vya aina mbalimbali vya ufisadi, lakini vyote vinatokana na tamaa zetu sisi watu, yaani kujitafutia maslahi binafsi kwa kutumia madaraka ya umma.
Ni kweli, mstari huo wa shairi, kama usipodhibiti mapungufu yako basi yatakutawala mpaka ushindwe kabisa. Maana yake ni kwamba kama huwezi kushinda wewe mwenyewe, unawezaje kushinda dunia hii? Ni kwa kujiboresha kimawazo tu unaweza kukabiliana na masuala mbalimbali ya nje. Na katika kukabiliana na tatizo la ufisadi nchini China, jamii nzima imetoa elimu ya kimaadili kwa wanachama wa chama cha kikomunisti cha China CPC, maofisa wa serikali na watu watakaofanya kazi serikalini, na kuwataka washikilie mawazo, halafu kuzuia kile kinachoonekana kama ni mwanzo wa mwenendo mbaya na kujenga mazingira ya kufuata maadili kwenye jamii.
人民最痛恨腐败现象，强化不敢腐的震慑，扎牢不能腐的笼子，增强不想腐的自觉，通过不懈努力，换来海晏河清、朗朗乾坤。
Nimeelewa sasa Hassan. Maana yake ni kwamba kuunganisha utaratibu wa kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile kufuata kanuni na maelekezo ya elimu, yaani kwamba watu hawathubutu kufanya ufisadi, lakini vile vile hawawezi kufanya ufisadi, na cha kwanza zaidi ni kwamba hawataki kufanya ufisadi. Naona hatua hii ipo katika falsafa ya tangu enzi za kale. Unajua sisi Waswahili tuna msemo kwamba rushwa ni adui wa haki. Na sisi watu wa kawaida kama tunataka kupata fursa sawa za maendeleo, basi tunapaswa kuishi katika jamii ambayo haina vitendo vya ufisadi.
Ndio, lakini pili, unajua kutokana na ufisadi nchi nyingi zimeshuhudia uchumi ukikwama na watu wanaishi kwenye maisha magumu, lakini ni viongozi wachache tu ndio wananufaika.
Ndiyo. Na kama msemo huu unavyosema kwamba kama usipodhibiti mapungufu yako basi yatakutawala hadi ushindwe kabisa. Sisi kwenye Kiswahili tuna msemo mwingine ambao tunasema usipoziba ufa utajenga ukuta, ama samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo watu tunatakiwa kuondoa kasoro zetu mapema kabisa kabla hazijatushinda ama kabla hazijatutawala na tukashindwa kabisa. Kwa hiyo shukran tena kwa kunifundisha msemo huu wa kale kabisa wa China, Hassan.
Bila ya asante, kwani tupo pamoja.